Android, Android. Ah, anigwe kipunje we, anigwe kipunje we, anigwe kipunje we, anigwe kipunje mwe.
Nigwe. Nigwe.
Hey! Kipungi Subiani, Kipungi Daya. Karibu karibu mkuje kwenye himaya yangu. Bye. Ah, Kipunji. Hii unaiona hapa mbele yako. Hii ni TV flat inchi 64.
Samahani, kuuliza sio ujinga. Umesema TV. TV kivipi?
Wewe kwa macho yako ya kawaida huwezi kuona kinachoendelea hapa.
Ina maana hii ndio unaotumia kuangalia watu ambao wamepotea?
Sikufikiri kabla ya kutenda, maamuzi nimechukua, kumsaliti niliyempenda. Yeah.
Wewe kakaangu wewe. Ah, yaani unakuja tu. Unakuja kuniona presha dada yako. Ukija basi unasema unagonga kidogo. Mimi napata kujua kama unaingia.
Dada, unajua nina muda mrefu sana sijawahi kupita njia ya kisimani, ila leo kama malaika tu, kama sio Mungu kuisukuma akili yangu nipite njia hiyo. Naweza nikakuuliza kitu? Simu yako ipo wapi?
Chagama bwana. Hivi ulipokuwa unazunguka. Mimi nikajua nataka kuniambia dada. Leo zamu yangu ya kuchota maji, kanipe ndoo nende nikachote maji. Wewe unauliza masuala ya simu. Simu yangu iko ndani. Ya nini?
Naiomba.
Kumbe simu yangu umechukua. Ina maana umeingia ndani kwa umechukua simu, si ndio?
Sijui ulienda kuteka maji ukasahau simu huko huko, yaani bila kupita mimi, kama angepita mtu mwingine tofauti, leo ulikuwa unalia kilio cha paka mwezi. Lakini kama Mungu tu nimepita mimi ambaye najua hiyo simu ni ya nani, ni ya dada yangu, nimekuletea.
Yaani hapo uliposema simu nimekuta kisimani, ni kweli ni muda si mrefu nilienda kisimani. Lakini akili yangu inatunipa simu nimekaa pale kitandani. Sikuwaza kama nilienda nayo. Asante sana ndugu yangu.
Haya bwana, acha mimi nikapumzishe fuvu, maana vichwa anavyo matajiri.
Sababu ya tamaa huja vingi visa, ushirikina na matendo ya kutisha.
Jomba, tulia, nimefika. Hajafa na tuna uwezo wa kumrudisha tena. Mara mwisho alilala wapi?
Alikuwa amelala hapo ndani kwenye mkeka.
Kimeendelea nini baada ya kufika yule jamaa pale msibani?
Alidai kwamba yeye ni ndugu yake na ilipasa tumruhusu achukue mwili na aondoke nao, lakini bado halmashauri yangu ya ubongo inalidiskasi hilo swala. Ni vipi lakini mpaka unaniuliza swali hilo?
Unajua nini brother? Sisi ni wazururaji na tunatembea. Kuna siku nilimkuta Shami na yule jamaa akiwa na mwili wa marehemu chini.
Hii TV unaiona hapa flat inchi 64 ndio itakayotusaidia kumuona Chagama, sio waliopotea tu. Sawa, ukituliza kichwa chako sometime unaweza ukaangalia hata mechi, nikiwa na maana kwamba ukiwa sehemu kama hii akili zako basi ziwe hapa. Sawa.
Sawa.
Android.
Hawa ni kina nani?
Mimi siwafahamu. Sawa. Lakini huyu mmoja nilishaikutana naye barabarani.
Uliwahi kukutana naye barabarani? Sasa hapa wanamfanya nini Chagama, na huyo uliokutana naye barabarani alikwambia nini?
Aliniambia
Chagama,
Usimuongeleshe. Mimi naitwa Kapanda, mjomba wake na Kungwi, mjomba wake na Chagama. Wewe si ndo Modi Pepe? Twende tupeleke ulikompeleka.
Tembo, unamzungumzia Shami mtoto Nyangemba, sio?
Ya, huyo huyo Shami. Akiwa na ule jamaa na mwili wa marehemu chini. Na anaonyesha dhahiri kabisa yule jamaa sio ndugu yake, ni mganga, halafu kuna mchongo ndani yake.
Okay. Umeona wapi mdogo wangu? Nielekeze niweze kupafahamu.
Ni hapo mbele. Baada ya mtaa huu unaofuata kwa mzee Moyo.
Sawa. Hakuna haja ya kupoteza muda wala wakati, kwa sababu hizi taarifa nimezipata na inapaswa nipelekee taarifa serikali na wao waweze kulifahamu hili jambo, kwa sababu huruma sio malezi. Mimi nafikiri mdogo wangu tuachane hapa.
Poa bro. Tap tap screen.
Kumbe nayo hiyo unaijua. Baridi.
Hii mkuelevu huu jamaa huyu, mbona ni indrudi hapo kichwani kaflimani, yani kafli masoni.
Huyu unamfahamu?
Mimi simjui bwana, mimi nililetewa tu hii na Mudi Pipi. Pipi kali sisi kuja naye huyu jamaa, si mimi simjui kabisa.
Hili jambo kumbe unalijua?
Hapana, si mkuu wangu, mimi sielewi kitu yoyote, naomba uniamini sijamjui.
Lakini usijali, kuna namna jinsi ambavyo tutafanya ili huyu aweze kuamka. Amasaka malonji gonti mwe ya malonji.
Malonji.
Lakini mjomba, mimi wala sikumpeleka sehemu mbaya. Nilimpeleka tu kwa rafiki yangu na ni kwa nia nzuri kabisa.
Hivi wewe unavyomwona huyu yupo sawa?
Kwa Chagama ninayemjua mimi wala haiko sawa.
Okay, yupo sawa eh? Sasa twende utupeleke ulikompeleka.
Selina, unakuwa ya kuongea. Hii ni familia yetu. Unajua niko peke yangu. Sisi tumezaliwa bwana. Sasa mjomba, nadhani nimekwambia umpeleke ulikompeleka Chagama mpaka akapata hali hii. Mpaka upakumbuka, unapakumbuka vizuri sana, ila tu unajizima akili. Alafu ahadi yetu iko pale pale. Nataka Chagama arudi katika hali yake. Asiporudi mimi na wewe tutamalizana. Nadhani umenielewa vizuri.
Kungwe, sikia, wewe tangulia nyumbani kwa sababu huko haistahili wewe kwenda. Hata huyu pia ilikuwa stahili kwenda, ila kwa sababu yeye ndo anapajua alikompeleka. Mudi, twende utupeleke ulikompeleka.
Sawa mjomba, mimi nitawapeleka.
Chagama,
Usimwongeleshe.
Sababu ya tamaa huja vingi visa, ushirikina na matendo ya kutisha. Oh, wivu we unahatarisha, kuna watu wanapoteza maisha.
Shami, samahani, kazi yako hapo sasa imekamilika. Kusudi tukamilishe kila kitu na tuwe mulwa, inabidi tuuzike huu mwili. Tukishazika huu mwili, mimi najua kila kitu tutakuwa tumemaliza.
Sawa. Kikubwa mimi sitaki Moses ajue chochote wala mamangu ajue chochote. Mimi niko tayari kufanya kile utakachoniambia.
Ah, uko tayari? Ah, kwa hiyo
Asinyanyuke kima hata mmoja.
Shami, siku zote naishi na wewe sikujua kwamba mhalifu tunayehangaika kumtafuta ni wewe.
Mkuu, kwa sababu hao ndo watuhumiwa na tumewakuta eneo la tukio, mimi naona hao wote wawili waende wakanyewe bebe ndani.
Basi hebu mkague kwanza huyo maiti kama ndio mwenyewe na uhalisia wake ili tuweze ku.
Mheshimiwa, mguu wake hauna kidole cha mwisho.
Shami, kidole cha chinga kiko wapi? Kijana, kidole cha marehemu kiko wapi? Shami, ni kwa nini unakuwa mkatili kiasi hiki?
Hivi anyway, wewe si ndio uliuleta huu mwili hapa? Si ndio? Ulikuja kuuchukua kule ukauleta hapa. Sasa wewe ubebe huu mwili peleka kwenye gari sasa hivi.
Kamanda, mimi nawezaje kubeba dole yoyote? Wakati wewe unajua mtu akishakufa kwa mzito.
Kijana, huo mwili ulikuja kuchukua msibani ukisema huyu ni ndugu yako, na wewe ndio umeubeba mpaka umefikisha sehemu hii. Unasema vipi kwamba ni mzito? Tafadhali beba mwili, peleka kwenye gari.
Sitaki kuona vitu ambavyo tumevizuia visionekane. Beba huu mwili kwenye gari mapema.
Sikufikiri kabla ya kutenda, maamuzi nimechukua, kumsaliti niliyempenda. Yeah.